Je, unajua kuwa mirathi ni moja kati ya vyanzo vinavyofanya familia, ndugu kuteta wakati mmoja wetu anapoaga dunia? Na hii yote inasababishwa kwa kuwa tunachelewesha mirathi, kwani mirathi ni mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tusiivuke, ili siku ya Kiyama tuepukane na adhabu kali aloenda kuiweka kwa wale watakao kuepuka mirathi. Unajua kuwa kuna watu ambao hawastahili kukurithi? Ili upate haya yote, kama ulipitwa na sehemu ya kwanza ya hutuba ya Ijumaa kuhusiana na ubaya wa kuchelewesha mirathi iliyotolewa naye dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kutoka katika msikiti wa Masjidi Anbiya Boko, mtaa wa Temeke, kutoka katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Usiliengoa, Al Haajar TV inakuletea sehemu ya pili mubashara. Ni Ijumaa ya wiki hii kuanzia saa 6:30 kupitia runinga yako utaipata hutuba hii sehemu ya pili mubashara, moja kwa moja.
Nini maana ya mirathi? Ni kile anachokiacha marehemu, ni kile anachokiacha marhum, ni kile anachokiacha maiti katika mali na haki mbalimbali baada ya kufariki kwake.
Ungana nasi ili upate kuendelea kusikiza hotuba hii itakayotolewa naye dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki moja kwa moja kutoka katika msikiti wa Masjid Anbiya Boko Temeke, Tanzania.
Hapana,